Yeah, and you were the key speaker. The congregation comprised mainly men and women of God because they had come to bury one bishop. So hatukujua, but I saw the name when we were coming. Tuliamua tu tukiwa njiani kwamba tuende Malindi. Kwa hivyo hakuna mtu alikuwa amekuficha. This I'm saying, this is God's own doing and it is marvelous in our eyes.
Amen.
Kwa hivyo Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana. Hebu tushangilieni properly. Asante. And we are able to see, we are seeing a vision, a very clear vision, precise vision by a man of God and his dear wife trying to reach the hearts of people Malindi and beyond. Nitawapa true story. One time, nilikuja hapa Malindi. Nilikuwa na wenzangu wakati we were CORD. Coalition for, what was it called? CORD, what was called? I forget. Tukaja hapa pale kwa jukwaa. Jukwaa pale mkutano somewhere. Jukwaa ikatoka inaanguka karibu tuangamie pale na kina Raila na mimi pale. We were lucky hatukudungwa na vyuma. I think we had come to Malindi the wrong way. Sasa umeingia Malindi properly. Kwa sababu hatutakuwa na hofu tena. But listen to you, Bishop, very precisely before I introduce my colleagues. Unajua hiyo story ya Joseph ni ajabu sana. And reminding us that the biggest problem we have in this country ni ufisadi, ni mihadarati hiyo. Vijana kulevya, dawa ya kulevya huko, and we know that is the number one problem in our coast province here. But that kukosa adabu kwa vile tunavyotumia hela za umma, tunazitumia kuongana sisi wenyewe kwa wenyewe. Thank you so much, man of God, for pointing it out. And you know, I wish we could have also the David spirit. That I think we ought to pray for us, that we will have amongst us a man after God's own heart. That is David. That is David. I love that service ya Joseph. The message has been driven home. Kwa hivyo we are happy to be here. We've just come. Tumekuja tu. Kasema ngoja twende tu Malindi na tukaja na ukatupokea. You didn't have to come, man of God, to meet us there. We were just coming as worshipers. Tumekuja leo kuabudu Mwenyezi Mungu bila mambo mengi. Lakini mengine ya kuombea nchi ni kawaida hata kwenu nyinyi. And you have said that there are people who have come kwa jina la Yesu, wakitumia hilo jina, as we know, the name above all other names. And the Bible tells us, at the mention of that name, every knee shall bow and every tongue confess that Jesus Christ is Lord, to the glory of God. So that is where we have come. I think that tuwe na hiyo tabia sasa, tukija sisi wengine twaja tu twanyenyekea, twamwabudu Mwenyezi Mungu, twenda zetu. But of course there are things we should do when we come to Malindi. You have in a very short time told us about the vision and the mission of this congregation. And I want to tell you, because tulikuona tukakusikiliza, mara nyingine tena Mungu mwenyewe ndiye amesema tuje tena tusikie sauti yako na tuone this wonderful congregation. We want to pledge that we will work with you. Ile ambayo tunaweza, kwa njia ambayo tunaweza, we will walk with you. Remember the book of Haggai? Yeah? Is it wonderful for you guys to stay in manyumba ya ajabu ajabu, and God's own sanctuary requires this and that? But you are already on it. For this kind of congregation, Malindi, I'm not a prophet, but I can prophesy, right? Itakuwa maajabu. This congregation with this kind of leadership is going to touch the heart and mind of many people. And while that happens, man, as you preach the gospel out of season and in season, please call us out. Vile umesema, call out. Don't be afraid. We're also looking for men and women, mainly men of God, able to call out corrupt leaders. Kusema nchi ni yetu sisi zote, sio nyinyi wafisadi peke yenu ambao mnafanya maajabu yenu hapa. Watoto wasome. You have said kwamba askari jeshi wetu, askari sio jeshi, askari polisi wetu wanahudumu hata kwingineko Haiti. Kule wauliwa kwa sababu walienda kule kinyume na mikataba ambayo yajulikana kwa Umoja wa Mataifa, without the UN Security Council. This is why kuna mama hata sasa na kuna familia inalia Kiambu, wanataka angalau waletewe mwili wa mmoja wao. There are things we must do properly, not through the specialized cartel type of arrangements, and then we put our men at the high point of risk. I must conclude. Kwa sababu wa mambo haya yote, tuomba kwamba Mungu aturehemu kama nchi, akupatie uongozi ambao sio wa kutatiza tatiza, kupapasa papasa, because now is the time to get it right once and for all. We have seen it all. Na afadhali hata kanisa iliona mambo haya, wakaiona mambo haya mpaka sasa kila mtu alia. Sasa tarehe 25 tuombee man of God. Watoto hapa wanasema unawapatia empowerment, wengine wanakuwa maengineer, wengine wanakuwa proper entrepreneurs, lakini wapatiwe nafasi yao. We have said tarehe 25 even kanisa yenyewe ichukue nafasi, twende pale kwa bunge, ile bunge pale, ile mlango wa kuingia bunge ambao wanasema wakiingia huko maajabu yanafanyika. Now on the 25th, I have this idea, Kenyans should go there and just waweke tu candles, light candles in front of hiyo gate ya bunge, kusema shetani ambaye anaabudu huku, anaishi huku ndani atoke, na atoke pamoja, kwa sababu damu ya watoto ilimwagika hapa. We shall light candles on the 25th outside parliament. Just light candles kwa njia ya utaratibu and remembrance of hawa vijana ambao waliuawa tarehe 25 mwezi Juni. Kwa hayo mengi, I want to, before I come to our brothers here, tuna wabunge hapa. In fact, the others, namuona mama pule anataka upande wa mbali sana kule, Dagoretti North, aitwa Bosibori. Amesoma sana mambo ya ICT. She even teaches, anasomesha university huko South Africa, ICT. You are right, Wakenya wamesoma. Huyo msichana anafanya maajabu huko. She is interested in running for election. We hope people like this Wakenya watawaona huko upande wa Dagoretti North. Kuna mwingine upande wa Nairobi, at that level. Na.